Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nataka kuonyesheni speciality ya Zanzibar ni samaki wa kupaka. Na kwa samaki wa kupaka tutaanza kufanya marinade, yani ya kuroweka samaki. Mimi napenda kutumia bizari ya manjano, pilipili ya unga. Unaweza kuweka pilipili ya kijani mbichi kama unataka kali zaidi. Alafu natia na mafuta kidogo na chumvi kidogo. Okay. Na hichi ni kitunguu thom na tangawizi mbichi ambayo imesagwa. Hii pia nimesaga na chumvi. Okay. Tatia na ndimu kidogo. Na ndimu inategemea na ukali wa ndimu na pia na ukali unaopenda mwenyewe. Kwa hivyo sio lazima moja, unaweza kuweka moja, moja na nusu au mbili utakavyopenda. Okay. Alafu tutachanganya vizuri. Kisha kuchanganya vizuri, tutaanza kupaka kwenye samaki. Kena kwa samaki wa kupaka hasa vizuri kutumia samaki mzima na samaki mwenye nyama nyeupe. Okay, najua wengi wenu mko mbali, kila mtu yuko nchi tofauti. Sasa sijui samaki gani mnatumia, lakini mimi hapa leo nimetumia huyu samaki anaitwa drum fish. Sometimes nakuwa natumia tilapia au natumia red fish, anaitwa red fish lakini sio red, yani sio mwekundu, ni mweupe. Okay. Na kama nilivyosema sana hasa ni samaki mzima. Okay, wengine hawapendi kichwa. Inategemea. Okay, inategemea kila mtu na nini yake. Okay, tapaka vizuri samaki wako wote, hakikisha nini marinade yako imeingia kila pahali. Unataka samaki akolee kila sehemu. Okay, mimi natumia mfuko huu nilionunulia. Nitamfunika vizuri, alafu nitamweka ndani ya friji kiasi dakika 20, 25 kabla sijamchoma. Okay. Kwa hivyo hapa hasa tukimaliza hapa nitaanza kutengeneza tui la nazi la samaki. Yani ndo kama mchuzi utakuwa sauce ya samaki wetu. Okay. Hapa na baadhi ya vitu lakini nitatumia matui mawili. Okay, tui jepesi na tui zito. La kama unataka mwenyewe unaweza kutumia tui moja tu. Nitakwambia vipi, yani kila mtu ana ujuzi wake. Okay, nitatumia kitunguu na pilipili nimeitoa kokwa kwa sababu sitaki iwashe. Okay. Kwa hivyo natia vitu vangu vote ndani ya blender. Vitunguu nimevikata na tomato na pilipili, nimetia na kotmiri na bizari manjano, chumvi na tui jepesi. Okay. La kama huna blender sio lazima usage, kata viungo vyako vidogo vidogo, halafu utakaanga. Kisha kukaanga ndo utatia tui au utatia maji. Okay. Okay, wengine wanasaga na maji, alafu unalipika mpaka liive. Okay. Kwa hivyo hili zito, kwa sababu ya viungo hivi nilivyotia nimefanya tui langu liwe zito. Okay, nimelikosha blender langu, nimepata maji yale, sitaki kuya waste. Alafu nimesahau na kitunguu thom pia kitakwenda na tangawizi. Okay. Koroga vizuri, alafu wacha chemke. Kisha kuchemka, punguza moto, wacha ipike kidogo kidogo mpaka ianze kukauka, kwa sababu vitunguu kisha kuvisaga vinachukua time kupikika, yani utasikia harufu ya vitunguu vibichi. Kwa hivyo hakikisha umepika vizuri mpaka vitunguu vyako vimeiva. Okay, unaona kama hivi. Na kama una nazi nzito nzito, ukipika sana hii sauce ya mafuta yataanza kutoka, yataanza kujikaanga wenyewe. Kama unatumia maji, mimi nikiwa natumia maji ikisha kufika stage hii ndo natia mafuta kidogo na acha hivi vitunguu vijikaange. Okay. Kwa hivyo ikisha kuwa kama nilivyosema, unataka vitunguu viive vizuri, viungo vyako viive vizuri, kwa sababu vikisagika vinachukua time kuiva. Sasa hivi tunatia tui letu la pili, yani tui zito. Okay. Kwa hivyo kama mwanzo nitaacha kidogo ichemke, alafu tapunguza moto, lakini hapa hatuhitaji kupika kwa muda mrefu. Okay. Sasa hivi naanza kuchoma samaki, natumia tray na hii reki ya nini, hakikisha uitie mafuta, uipake mafuta. Huyu samaki hasa anachomwa kwa moto wa makaa, yani moto wa nje kama barbecue, lakini leo baridi, mvua, hakutokeki nje. Kwa hivyo mimi napenda kuwa na option ya kuweza kupika nje au ndani. Okay. Na kisha kutia mafuta hivi samaki anakuwa hagandi kwenye chuma. Okay. Kwa hivyo samaki wetu tayari, na nimeweka moto wa broil, yani moto wa juu tu. Okay. Like, nimeweka high, alafu nimeweka nini ya chini kwa sababu sitaki yaungue, nataka aive kidogo kidogo. Okay. Hapa tui langu tayari almost. Kwa hivyo naonja chumvi, utaonja chumvi na hakikisha hutii ndimu mpaka tui limeiva, kwa sababu ukitia ndimu wakati tui lako bichi litakatika. Okay. Kwa hivyo naongeza chumvi kidogo na ndimu pia itakavyotegemea mwenyewe unapenda ukali wako, kama unataka moja au mbili utakavyopenda. Okay. Kwa hivyo hili tayari tu nitaliacha kidogo kiasi dakika 2-3 lichemke, alafu basi tutangoja mpaka samaki awe tayari. Okay, samaki tayari upande mmoja, nageuza upande wa pili kumchoma. Okay. Ya, na nimemchoma kiasi, yani imechukua kiasi dakika 15 tu, sio zaidi. Okay, sasa hivi tunaanza kuweka tui kwenye bakuli, na pia unaweza kutia tui juu ya samaki kama vile ulivyochoma vile, actually ndo good technique. Alafu umchome, yani itakuwa kama unavyochoma samaki hasa wa kupaka. Lakini mimi nataka hii sauce kidogo, ndio maana na prefer kufanya hivi leo. Okay. Alafu tutatia na tui letu juu, tumeshatia chini, tutatia na juu. Tutatia juu, utahakikisha umempaka vizuri nje na ndani. Na samaki wa kupaka hasa anapendeza na mkate wa ufuta ambao nimeshaumua, alafu ndo nitapika na mkate wa ufuta leo. Pia napendelea nini, muhogo, unaweza kulia, sorry not muhogo, ugali, unaweza kulia what do you call, mseto, my favorite. Okay. Vyakula vingi unaweza kulia samaki wa kupaka. Okay. Okay, sasa hivi naenda kumtia tena moto wa juu, lakini pia na nini langu, sufuria langu liko juu. Anyway, asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar.